Mbuga ya Maasai Mara ni nyumbani kwa mamilioni ya wanyamapori. Hii ikipelekea mbuga hii kuwa kitega uchumi nchini, ambapo zaidi ya bilioni 1 kukusanywa kila mwaka katika hazina ya kitaifa. Na sasa mashirika yanayohusika na uhifadhi wa wanyamapori yametoa lalama kuhusu ua la umeme ambalo wenye mashamba ya kibinafsi wamezungusha ili kuzuia wanyamapori kuingia humo na kutatiza usalama.
The reason why people are fencing is because they want to make a living out of the grass, which they know it's a resource. We are giving them the income from conservation, at the same time managing the land for them and allowing access for grazing on the same land.
Unaleta ng'ombe yako tano, unaingiza katika mradi hii ambayo tuko na ratili ya kupima. Wakati unaleta ng'ombe kutoka nyumbani, hiyo ng'ombe inapimwa iko na kilo ngapi.
Kulingana na kundi la Maasai Mara Conservancy Association, zaidi ya hekta 10,000 imeondolewa ua, huku wanyamapori wakipata fursa ya kuzurura nje ya mbuga ya Maasai Mara kutafuta lishe na maji.
Hapa pande ya Masaini wanapenda dume yao.
Sisi tutapata kazi, itakuja kuona ile manyama, itakuwa iko mahali iko salama. Imeona iko na msaada sana, itakuja kuona hiyo kwa simba kama ile kwa nyama ya pori hiyo yote.
Hata hivyo, suala hili limezua mjadala mkubwa kuhusiana na usalama wa wenyeji wa Aitong na maeneo yanayopakana na mbuga ya wanyama ya Maasai Mara. Hata hivyo, wamiliki wa mashamba haya wamekuwa wakipuuzilia mbali suala hilo, wakitoa malalamishi kuhusu usalama wao, hivyo kupanua nafasi katika mbuga ya Maasai Mara. Huku mtindo mpya wa kuhifadhi wanyama katika eneo hili likiendelea kupigiwa upato, ni wenyeji wa eneo hili wanaoishi katika eneo la takriban ekari 60,000 ndio watakaovuna zaidi. Stephen Letoo nikiripotia runinga ya Citizen, Maasai Mara.